Gaston Shundo Garubindi ni wakili wa Mahakama Kuu, lakini pia ni mwenyekiti wa Chadema kanda ya Magharibi, maana ya mikoa ya Kigoma, Tabora na Katavi. Ndio leo Katavi viongozi wetu, aliyekuwa diwani wetu ndugu Oscar George Sangu aliyekuwa diwani wa kata ya Isengule pamoja na wanachama wenzake watano wameachiwa na Mahakama Kuu kanda za Nyanda za Juu Kusini iliyoketi mkoani Katavi, na kwamba kuanzia sasa wako huru baada ya kuwa walikuwa wanatuhumiwa kwa makosa ya mauaji. Itakumbuka kwamba mnamo tarehe 23 Juni mwaka 2019 katika kijiji cha Kasangatonge wilaya ya Tanganyika mkoani Katavi, Oscar George Sangu, Emmanuel Sebastian John, Respius Julius Namwara, Busiga Clement, January Katubu na Mickson Makatale wote kwa pamoja walituhumiwa na makosa ya mauaji baada ya kuwa yalitokea mauaji kijijini pale, na aliyekuwa diwani wetu wa kata hiyo ambaye ndio mshtakiwa namba 1 Oscar George Sangu pamoja na wenzake. Kwa hiyo walikamatwa katika sakata hilo na wakachajiwa kwa kosa la mauaji. Kwa hiyo wamekuwa ndani tangia mwaka 2019, lakini leo mwaka 2022 hatimaye Mahakama Kuu imewachia huru baada ya jamhuri kuonekana hawana nia ya kuendelea na shauri hiyo. Kwa hiyo viongozi hawa na wanachama wetu hawa wamekaa ndani tangia mwaka 2019 mpaka leo mwaka 2022, ni takriban miaka mitatu wakiwa ndani. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hatimaye haki imeonekana, imetendeka na viongozi wenzetu wako nje na sasa wanarejea uraiani kuungana na wananchi na wanachama na familia zao kuendeleza gurudumu la maisha ambalo kwa kipindi kirefu walikuwa isolated, kwa maana ya kuwa wakishikiliwa nje ya familia na nje ya jamii nyingine ya Watanzania. Tunawakaribisha sana aliyekuwa diwani wetu pamoja na wanachama wetu ambao wameachiwa leo. Tunawakaribisha uraiani, maisha mengine yaendelee. Hayo.
Okay. Je, ni kweli hiyo kesi walipokuwa mahabusu ilikuwa haijahukumiwa, hukumu ilikuwa haijatolewa?
Hukumu ilikuwa haijatolewa. Kumbuka hii ni kesi ya mauaji. Kesi ya mauaji haiwezi kuwa na hukumu. Haiwezi kuwa na hukumu kwa sababu ya mchakato wake. Kuna kitu wanaita kwenye sheria ni lazima yale inaitwa ni usikilizwaji wa awali, kwa maana ya kukusanya ushahidi na vielelezo vya mazingira hayo, halafu wanapeleka hiyo kesi Mahakama Kuu. Utakumbuka kwamba mahakama ya chini haina uwezo wa kusikiliza kosa la mauaji kama hilo isipokuwa Mahakama Kuu. Kwa hiyo kule mahakama ya chini kinachofanyika sio usikilizwaji wa kesi, ule mchakato ni mchakato tu wa kukusanya vielelezo, ushahidi na nini, halafu baada ya mahakama hiyo kuwa imeshakamilisha mchakato huo, then inahamisha jalada hilo linakwenda Mahakama Kuu, kwa mahakama ambayo ina uwezo kisheria wa kusikiliza shauri hilo. Kwa hiyo hicho ndicho kilichofanyika, lakini kwa maana ya kosa hilo la mauaji kesi hiyo ilikuwa haijasikilizwa.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.